NBC Championship League. Championship League Highlights.
Mpenzi mtazamaji wa TV3, karibu kwenye matangazo moja kwa moja kutokea katika dimba la Black Lion Academy mkoani Arusha, wilaya ya Karatu. Tazama mtanangeu. Hii TV3 ambayo unaipata moja kwa moja kupitia kingamuzi chako cha Star Times tu pekee. Hapa Laurent Katala tukiweza kutangazia dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Ya, asante sana, nashukuru.
Haya, sasa kipenga kimeshawika, ni dakika 45 za kipindi cha kwanza anza kuzishuhudia kutokea katika dimba la Black Lion Academy mkoani Arusha, wilaya ya Karatu. TMA Stars akivaa jezi nyekundu, Mbeya City akivaa jezi zenye rangi ya zambarau. Haya, twende tukashuhudie. Imechezwa moja kwa moja katika nafasi, Luka kichwa, Hemed Mshewa, Ali Shomali, Fadhili Mahimbo, Samson Madereki kwa upande kikosi cha Mbeya City, cheza na Ferdinand Makoe. Haya, mwaga maji Jeremia Thomas amecheza chini kwa chini, kamata Yusuf Abdul ke Hemed Mshewa. Mema kucheza na mlinda mlango wake Yusuf Abdul Yusuf. Cheza Wilson Nangu. Haya, ameamua kucheza na Hemed Mshewa tena. Piga pasi Paul Charles. Yusuf Abdul. Moja kati ya walinda mlango ambao wenye ubora mkubwa. Haya, ameipoteza. Wanaondoka sasa Shabani Ada katika nafasi, amecheza pasi ya ndani, amecheza Maulid Shabani katika nafasi ya Rudi kila michezo ya mlinda mlango. Offside. Amecheza juu juu moja kwa moja kule, amecheza katika nafasi kumtafuta Ali Shomari, lakini imekuwa ni ndefu zaidi. Ndio mbali Waziri Abdalla. Frank Ngamba amecheza kwa kichwa. Haya, Jeremia Thomas kwenye umiliki kwa upande kikosi cha Mbeya City. Cheza pasi ya mwendo Jeremia Thomas kumtafuta Rudi Ambokile. Kaa vizuri Ahmed Mshewa. Ali Shomari. Haya, Ali Shomari cheza pasi na Paul Charles. Selemani Bwenzi fundi. John Mbise. Paul Charles amepiga pasi lula kabisa kumtafuta Waziri Abdalla upande wa kushoto. Abdalla Waziri amecheza na Frank Ngamba. Nafukuziwa vizuri na Fred Mlelwa. Ngamba Franki weka pasi ya nyuma. Paul Charles sasa atafanya nini? Paul Charles amecheza pasi ya ndani. Amecheza moja kwa moja Selemani. Anacheza Ali Shomari ikiwa juu katika nafasi. Luka kichwa kile Shame amecheza nje. Weka pasi kwa Ali Shomari. Imewekwa kwa Paul Charles. Weka katika nafasi sasa Shame anaingia kama umeme. Shame yuko chini imegongwa ile. Haya, ameicheza iko juu. Ameachiwa John Mbise katika nafasi, anafanya John Mbise. Ameinua tena kumtafuta Shehame. Luka kichwa kile bado iko. Rasmus Aidan gonga kichwa Wilson Nangu. Fanya madhara. Ngamba cheza na Ali Shomari. Geukia ndani, imewekwa tena kwake Selemani Bwenzi. Geuza vizuri mtu. Bwenzi ama kubadilisha upande kwake sasa Waziri Abdalla. Haya, Abdalla Waziri ameicheza. Abdalla Shehame dhidi ya David Mwasa itakuwaje? Cheza Mwasa ni nje. Miliki. Cheza pasi ya mbali ile. Hemed Mshewa amecheza kwa kichwa. Makoe Ferdinand. Geuza mtu. Makoe. Aidan Lasmos. Cheza na Madereke Samson. Aidan cheza pasi na imechezwa. Makoe Ferdinand. Cheza na Lasmus Aidan. Fanya nini Lasmus? Ameamua kucheza na Maulid Shaban. Haya. Haya, amecheza kumtafuta Malmus. Kavzi David Mwasa. Mbeya City imeanzwa. Mbise cheza na Waziri, amecheza ndani kama ilivyo ile. Luka kichwa Ngamba amekosa ile. Haya, cheza Pochaz kwa kichwa tena. Kaa vizuri Jeremia Kisubi kwa upande kosi ya Mbeya City. Haya, ameanza na David Mwasa. Mwasa David. Cheza pasi ya mwendo ile kabisa kumtafuta nani? Luka kichwa kile Wilson Nangu. Bila kurusha kuelekea katika lango la Jeremia Thomas sasa aenda kuchonga. Amechonga chini kwa chini na okolewa na mabeki kikosi. Haya, Makoe Ferdinand geuza mtu. Kaa vizuri Waziri Abdalla. Selemani Bwenzi ameweka katika njia sasa kumtafuta Frank Ngamba, amemwachia Ali Shomari. Ali Shomari anaingia ndani, weka pasi kwake Frank Ngamba. We Frank Ngamba, Frank Ngamba anafikia vizuri Jeremia Kisubi. Pila kurusha kuelekea katika lango la kikosi.
Na hiyo ndio maana ya uzoefu. Goalkeeper anaonekana mzoefu sana wa mechi hizi na amecheza muda mrefu ligi kuu pia.
Haya, Frank Ngamba cheza na Ali Shomari. Waziri Abdalla katika nafasi, amekunja kuinua ile kumtafuta nani? Abdulaziz amecheza kwa John Mbise. Mbise John, fanya nini John Mbise? Amejaribu nafasi ile. Shuti mtoto ile. Kaa vizuri Jeremia Kisubi. Haya, ameianza Maulid Shaban.
Makoe Ferdinand weka pasi ndani kabisa katika nafasi, kaa vizuri Semna Bwenzi. Haya, Bwenzi mema kucheza na Ali Shomali, amewekewa tena Semna Bwenzi, amefika, ameingia Jeremia Thomas, lakini Bwenzi ameweka pasi ndani, amefanikiwa kucheza Mbeya City. Fredi Mlelwa, Samson Madereke, Fredi Mlelwa, Jeremia Thomas upande wa kushoto, weka pasi ya mwendo kumtafuta Maulid Shaban dhidi ya Hemed Mshewa, ngoja tuone kama atapita. Ameweka pasi ya ndani kwa Adili Bua, Bua Adili ameweka pasi ya nyuma kwa Samson Madereke, tafani fungua macho yake, ameingia vizuri Makoe Fernando ameweka kwa Rasmus Aidan, Rasmus Aidan ameweka cross ndani moja kwa moja. Haya, ameamua kucheza boli liko juu sasa. Rasmus Aidan atafanya nini? Amerudisha alipotoka, iko juu tena. Gonga Shehame kwa kwenye kifua chake, ameingia vizuri David Mwasa, bado iko juu. Luka kichwa. Weka pasi chini kwa chini ile. Fanywa madhambi Ali Shomali dhidi ya Maulid Shaban.
Naona kuna kadi hapo.
Kadi ya manjano inaonyeshwa tena kwa upande kikosi. Amecheza Jeremia Kisubi, iko juu. Luka kichwa, Pochazi haiko kwake Adili Bua kwa upande kikosi cha Mbeya City. Cheza pasi ya nyuma kwake Jeremia Thomas. Shabani Ada. Ada Shaban. Cheza pasi ya ndani kumtafuta Bua, amefika kwake. Haya, weka pasi ya ndani Maulid Shaban ameiweka tena kwake Rasmus Aidan. Aidan Rasmus fanini? Cheza na Maulid Shaban. Yuko nayo dhidi ya Fadhili Mahimbo. Fanikio ya Fadhili Mahimbo kuchukua boli. Haya, amewekwa ndani. Pochazi amenyang'anywa. Eliud Ambokile katika nafasi. Ambokile geuka kulia na kushoto, cheza na Bua. Ameingilia Mahimbo. Yuko chini cheza Lushahame kwake Wadhiri Abdalla. Ameituma sasa kumtafuta nani, Bwenzi imepotea ile. Madereke mama kucheza na Rasmus Aidan. Weka pasi kumtengeneza Madereke kule. Kaa vizuri. Amecheza Shabani Ada iko chini, kaa vizuri. Ameondoa mbali ile.
Arudisha mpira bila kumwangalia kipa na ikawa sio nzuri sana kwao. Basi kipa akaamua kufuta makosa yake tena.
Haya, Makoa amejaribu nafasi yake ile, amekaa vizuri mlinda mlango Yusuf Abdul. Tafuta Shabani Ada, luka kichwa Hada iko juu. Cheza Maulid Shaban dhidi ya Wilson Nangu. Bwenzi Seleman. Ameianza juju katika nafasi, gonga kichwa kabisa, ameiondoa Jeremia Thomas. Bwenzi tena kwa mara nyingine. Weka pasi kumtafuta Shahame Abdulaziz. Kimbia kule, amewahi kufika. Rasmus Aidan amepita katika nafasi bado. Shahame anaingia. Weka chini ile. Shabani Ada ameicheza lakini bado. Waziri Abdalla ameianza kumtafuta Shahame, luka kichwa Rasmus. Mwamuzi msaidizi nambari 2 akionyesha iwekwe hapa ni Jalili Abdalla kutokea Singida. Haya, imeanzwa. Ali Shomari fika vizuri Madereke. Cheza na Maulid Shaban dhidi ya mabeki watatu. Shaban Maulid dhidi ya Hemed Mshewa. Shaban Maulid, Maulid Shaban weka pasi ya mwendo kwake Madereke. Cheza pasi ya nyuma ile. Makoe Ferdinand amepiga pasi elekezi kwake. Eliud Ambokile katika nafasi. Ambokile sasa anaingia tena, weka shuti, amecheza nje ile. Hey. Kona ya kwanza anaipata kikosi cha Mbeya City.
Ilikuwa counter attack nzuri sana manake.
Eliud Ambokile fanya kazi yake vizuri.
Naam.
Kona ya Mbeya City lakini ni kona ya tatu kwenye mchezo, TMA kucheza kona mbili. Haya, michezo iko juu sasa, ile itakuwaje? Kamata vizuri Yusuf Abdul Yusuf. Ameianza. Shahame sasa amewekewa katika nafasi dhidi ya Rasmus Aidan, itakuwaje? Fika vizuri Shahame, amewekea nyama lakini bado iko nayo. Pila kurusha kuelekea katika lango. Mbise cheza pasi ile kumtafuta nani? Kaa vizuri Rasmus Aidan kwa upande kocha Mbeya City. Luka kichwa Shabani Ada. John Mbise. Haya, Ali Shomari amefika katika nafasi. Shomari piga pasi ndani kwake Abdulaziz Shahame, kaa vizuri Adilibua. Fredi Mlelwa. Adilibua. Cheza Shabani Ada, pasi elekeze mpotea katikati. Cheza John Mbise. Shahame luka kichwa kile kumtafuta Frankie Ngamba, amefika kwa Ngamba Frankie. Chande, kaa vizuri Rasmus. Waziri Abdalla. Mbise. Cheza pasi upande wa kulia kule, amefika kwake Ali Shomari. Amenyanyua juu juu Ali Shomari kumtafuta Ngamba, kaa vizuri Jeremia Kisubi kwa upande kocha Mselewe. Haya. Bwenzi amechonga kona ndani kabisa ile moja kwa moja, luka juu kabisa. Cheza Jeremia Kisubi. Luka kichwa John Mbise. Gonga Adilibua, Makoe Ferdinand, weka pasi ile Maulid Shaban. Shabani Maulid anageuka sasa, cheza na nani? Samson Madereke. Weka pasi ile kwake Shabani Ada. Poteza pasi. Pochaz. Amesimama kweli kweli. Ni madhambi amefanywa na Shabani Ada dhidi ya Pochaz. Waziri Abdalla. Chande Joji. Joji Chande ana mwendo.
Piga pasi kwa John Mbise katikati ya uwanja pale kwenye duara. Mbise, Selemani Bwenzi. Weka pasi elekezi upande wa kushoto sasa amefika kwake George Chande. Anaingia ndani Chande amecheza cross pembeni kabisa kule. Waziri Abdalla cheza pasi ndani kabisa, gonga kichwa kile David Mwasa. Cheza Blazi Shehame bado. Selemani Bwenzi katika nafasi. Kamua mtu Bwenzi. Amecheza vizuri Makoe. Cheza nyuma kwa John Mbise. Pasi Lula Abdulaziz Shehame. Iko juu amecheza Fredi Mlelwa. Makoe Ferdinand ameiondoa mbali kumtafuta Ludi Ambokile katika nafasi ile. Beki ya Pitiki Ahmed Mshewa. Yusuf Abdullah mama kucheza na John Mbise. Mbise Pochaz katikati ya uwanja. Haya, sogeza timu mbele. Weka pasi ya chini kwa chini kwake Waziri Abdalla sasa. Itakuwaje? Cheza ndani kumtafuta Ngamba. Amefika kwa Ngamba amecheza. Kaa vizuri Jeremia Thomas kwa upande kosi ya Mbeya City ameiondoa mbali. Haya, Maudi Shabani anatafuta Wilson Nangu. Mwamuzi anasema mfanyie madhambi. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi. Haya, imeanza haraka haraka Mbise. Bwenzi. Haya, Pochaz. George Chande dhidi ya Rasmus Aidan itakuwaje? George Chande, Chande George yuko na boli. Yeye sasa na boli amenyang'anywa, Madeleke ameicheza mbali ile. Haya sasa Shabani Maulid dhidi ya Wilson Nangu anafanikiwa kucheza na Oza Wilson Nangu. Cheza na Chande tena. Chande cheza na Selemani Bwenzi, Weselewe. Huyo sasa. Weka shuta moja kwa moja ile Selemani Bwenzi. Imekwenda nje.
Ni foul, ni foul.
Haya. Ndio tuweze kuona mipango itakuwaje kwa upande kikosi cha TMA Stars. Bwenzi amecheza amekwenda nje. Katika hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza akitoka nje Fadhili Maimbo baada ya kupata majeraha. Kiingia kwenye mchezo Chande. David Mwasa Mkongo amecheza mbali sasa hiyo. Haya, Luka kichwa Wilson Nangu dhidi ya wachezaji wawili. Fanikiwa Maulid Shabani. Geuza mtu Maulid City ni Mkongo David Mwasa mlinzi wa kati. Haya, chonga moja kwa moja ndani kabisa, gonga ile Shabani Ada. Luka kichwa vuni. Offside. Hey. Eliud Ambokile alishafanya yake. Lakini anasimama vizuri mwamuzi msaidizi nambari 1 Daniel Sulei kutokea Manyara. Ilichongwa vizuri ile moja kwa moja kutokea upande wa kulia. Akaicheza vizuri kwa kichwa kwa mguu Shabani Ada akaiunga Eliud Ambokile, lakini imekuwa ni mpira offside. Yusuf Abdullah Miganza, Hemed Mshewa, beki asifiwi, cheza mbali Hemed Mshewa. Luka kichwa Shehame. Ali Shomali fanya nini? Weka kosa ndani kumtafuta Ngamba. Kaa vizuri Jeremia Kisubi. Iko juu, cheza Nangu. Waziri Abdalla ameiwai. Amekunja ndani kabisa. Frank Ngamba dhidi ya Madereki, kaa vizuri Frank Ngamba, anyang'anywa boli na Adilibua. David Mwasa, Rasmus Aidan. Aidan Rasmus Shabani Ada. Gonga 1-2 Rasmus Aidan tena. Weka pasi ndani ile kumtafuta nani Eliud Ambokile dhidi ya Wilson Nangu. Ambokile ametoa nje mwenyewe. Bila kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya City. Waziri Abdalla akijiandaa kucheza, ameanza John Mbise, piga kwa mguu wa kulia Waziri Abdalla, Luka kichwa George Chande, Shehame, lakini amewahi Madereke. Moja kwa moja natupata kwa channel za 161 unatumia kingamuzi chako cha antena 197. Haya, sema ni Bonza akijitengea 197 kwa unatumia kingamuzi chako cha dishi. Makoe cheza na Rasmus Aidan. Aidan piga pasi ya mwendo kumtafuta nani? Luka kichwa juu ile. Haya sasa Maudi Shaban yupo katika nafasi ya kuotea, kijaribu kufungua nyavu. Miganza ile Ali Shomali. Haya, ipotea. Cheza Adilibua. Rasmus Aidan ameiwahi. Piga pasi kumtafuta Maudi Shaban dhidi ya Wilson Nangu. Sasa itakuwaje? Nangu kwenye umiliki. Geuka vizuri kwa mguu wake wa kushoto. Wilson Nangu ameicheza. Bado iko ndani. Makoe Ferdinand. Samson Madereke. Weka shuti Samson Madereke le.
Kwa shuti kali kutoka nje ya box pale, lakini haikuwa bahati kidogo kwake.
Cheza Hemed Mshewa. David Mwasa kwa upande kikosi cha Mbeya City ameamua kucheza nje. Iba kocha msaidizi wa pande kikosi cha Mbeya City. Haya.
Waziri Abdalla amejaza ndani kumtafuta Malmusi hapa nigonga, amecheza Kisubi imemtoka. Kamata moja kwa moja. Taidan, lakini pia na mkongo David Mwasa. Amecheza David Mwasa ikiwa juu kabisa nafasi, luka kichwa kile amechoka. Kikosi cha Mbao Football Club, kama unakumbuka ile Mbao ya Etienne Ndayiragije, ukuta mabeki watatu Yusuf Ndikumana, David Mwasa na Asante Kwasi, ilitikisa kweli kweli. Klabu za Simba na Yanga zilikuwa zinapata shida kupata matokeo, lakini kwa sasa David Mwasa yupo katika kikosi cha Mbeya City. Cheza Hemed Mshewa kumtafuta Frank Ngamba, luka kichwa kile. Abdulaziz Shehame ameweka katika nafasi kumtafuta Selemani Bwenzi. Kaa vizuri Bwenzi kwa mguu wake wa kushoto. Haya, umiliki amecheza vizuri. Waziri Abdalla amemkamua mtu. Bwenzi weka cross ya ndani moja kwa moja, luka kichwa kile. Bado ile. Haya, anaiwai wai Ali Shomali. Haya, Bwenzi ameichonga ndani moja kwa moja, limekatiza ile. Luka kichwa amecheza. Dilibu ametoa nje, ni kona kuelekea katika lango la kikosi. Shomali aenda kuchonga kona. Chonga Ali Shomari, luka juu kule. Gonga vizuri Madeleke. Luka kichwa Makoe. Haya, Maulid Shabani sasa. Ameiunga Maulid Shabani kumtafuta nani? Kaa vizuri Waziri Abdalla. Kona mtafuta.
Timu hiyo wamiliki mpira zaidi, lakini wao wafanye mashambulizi ya kushtukiza, counter attack, lakini bado hajazama mafanikio.
Haya. Haya, amehamisha upande kumtafuta Makoe. Ferdinand Makoe yuko na boli dhidi ya Waziri, amecheza 1-2 ile. Makoe amewekewa tena katika njia sasa, itakuwaje? Weka cross ya ndani Wilson Nangu. Imechezwa iko juu sasa. Luka kichwa kile amekosa wote. Shabani Ada kwenye umiliki ameamua kucheza. Amepoteza nafasi sasa. Paul Charles anaondoka na mwendo dhidi ya Dilibua, dondoka mwenyewe chini, fanikiwa kugeuka vizuri. Shahame Abdulaziz anarudi kwao, ameichonga ndani kumtafuta nani? Ali Shomali dhidi ya Samson Madeleke. Mwili nyumba Madeleke amefanikiwa kucheza. Selemani Bwenzi yeye amemwekea kule Chande, weka pasi ya kisigino na kwake Waziri Abdalla, weka tena kwake Bwenzi Seleman, weka cross ya moja kwa moja kukamata mlinzi wa mlango Jeremia Kisubi. Pandisha na kucheza katika timu kubwa mpaka sasa wapo katika michuano ya NBC Championship League akishuka kutokea katika ligi kuu Tanzania bara. Haya, Waziri Abdalla anaichonga cross ya juu juu ile moja kwa moja. Weka pasi kwake Shabani Ada. Ameinua sasa kumtafuta nani? Yuko jambo kile, gonga kichwa Wilson Nangu. John Mbise. Gombania pale. Fanya madhambi Maulid Shabani dhidi ya John Mbise. Kuza mtu Yusuf Abdul mlinda mlango na yake. Cheza pasi nje. Weka pasi kumtafuta Shabani Ada, sasa anaingia. Ada weka moja kwa moja, amekata ile. Gonga kichwa Malmusi sasa kumtafuta Ngamba. Jeremia Thomas anawewa vizuri, ameamua kucheza na mindongo wake Jeremia Kisubi. David Mwasa amecheza mbali sasa. Gonga vizuri Maulid Shabani kwenye umiliki. Haya, amekaa sawa Maulid Shabani. Huyo anakwenda piga pasi, imepotea ile. Selemani Bwenzi. Cheza Malmus. Shahame Malmus. Aweka pasi kwake Selemani Bwenzi sasa mipango. Mipango na Bangike Pochaz. Kaa nawe vizuri. Weka pasi ile kwake Malmus. Shahame Abdulaziz Cristiano Ronaldo. Weka kwake Shomari, anaikunja ile chini kwa chini, gonga vizuri ile. Jeremy
Sambadi Shomari wanapanga mashambulizi vizuri sana.
Ali Shomari amecheza cross moja kwa moja ile. Kaa vizuri Frank Ngamba. Yuko nao bado. Menyang'anywa Makoe Ferdinand sasa. Kwa upande kosi namba 6 amecheza. Shabani Ada ana mwendo. Ada zidi Ahmed Mshia amepita. Shabani Ada tena Ahmed Mshia anamfukuzia. Ada weka cross ya ndani kabisa. Maulid Shabani katika nafasi amecheza ile. Kamata Yusuf Abdul. Haya, Paul Charles. Frank Ngamba. Cheza Dilibua kumtafuta Makoe. Mecheza mbali Jeremia Thomas sasa. Kaa vizuri Maulid Shabani kumtafuta Dwamba kile. Weka sasa Maulid Shabani katika nafasi ya Dilibua Jeremia Thomas. Toa nje tena Paul Charles, mpira kurusha kuelekea katika lango la kosi ya TMA Stars. Haya, amechezwa. Adilibua ampoteza mwenye control. Chande ameiunga katika nafasi, anafukuzwa na Adilibua. Kaa vizuri Rasmus Aidan ameweka katika njia sasa. Rasmus Aidan cheza tena, imekunjwa ndani kumtafuta nani sasa? Irudi kile. Gonga kichwa vizuri Ali Shomali. Cheza pasi ya nyuma kwa Madeleke. Makoe.
Meungwa moja kwa moja ile kama kona ya tatu kwa upande kosi ya Mbeya City inachonga kona ndani kabisa, cheza Yusufu. Haya tena Rasmus Aidan ama kucheza na Siame. Siame tena anajiwekea katika nafasi yake mwenyewe. Siame anacheza ile. Haya nafasi hiyo. Kaa vizuri Jeremia Thomas kwa upande kikosi. Haya ameingiliwa vizuri lakini bado yuko nayo. Cheza mbali ile. Siame ni offside. John Mbise kumtafuta Shame, gonga kichwa Jeremia Thomas. Weka shuti moja kwa moja Bwenzi amegonga mwamba ile. Chande anaingia tena. Weka tena kosi imezuiliwa ile.
Alikuwa Bwenzi yule apiga,
Ameondoa mbali ile. Haya sasa kumekucha kwa upande wa kikosi ya TMA Stars sasa. Eliud Ambokile. Eliud Ambokile kabisa amewekea Maulid Shabani amefika vizuri Ali Shomali. Mecheza. Haya Malmusi dhidi ya David Mwasa na mwendo. Mwasa amekaa vyema ameitoa nje mpira kurusha. Mianza haraka haraka Adamu Ledi kwa mguu wake kushoto ameichukua. Adamu Ledi weka pasi ya mwendo le kataa Malmus. Haya Makoe. Maulid Shaban dhidi ya Ahmed Mshewa. Haya cheza na Eliud Ambokile. Meanza tena Maulid Shaban. Haya ameambiwa ngoja ufundishwe kurusha. Mianza John Mbise. Ali Shomali. Mbise katikati ya uwanja. Mecheza. Ameondoa mbali Rasmus Aidan. Luka kichwa nangu. Pokea vizuri Selemani Bwenzi. John Mbise. Pochaz. Waziri Abdalla. Chande anaanzisha sasa mwendo dhidi ya Rasmus. Wai vizuri Rasmus tandika lile lile. Pila kurusha kuelekea katika lango. Mianzo haraka haraka. Adamu Ledi. Cheza Chande. Chande Joje amemkamua mtu vizuri kule upande wa kushoto. Weka kosa chini chini kaa vizuri Samson Madeleke. Wilson Nangu. Adamu Ledi. John Mbise ameinua macho yake kumtafuta Selemani Bwenzi, gonga kichwa Samson Madeleke. Haya George Chande weka pasi ya mwendo Abdulaziz Shehame. Pocha amepokea. Samson Madeleke kwenye umiliki taratibu, weka pasi ya mwendo kwa Maulid Shabani amepokea sasa dhidi ya Ahmed Mshewa. Itakuwaje? Itakuwaje sasa? Ameingia Maulid, tandika leleli ya kikatili kabisa Ahmed Mshewa. Beki asifiwi, beki ya Adamu Ledi. Haya amechukua kwa mabavu Adamu Ledi sasa. Weka pasi ile. Kaa vizuri Waziri Abdalla. Kaa vizuri Adamu Ledi. Cheza na George Chande. Chande George ingia ndani zaidi. Chande George weka ndani ile meko sasa. Ameondoka nao sasa Bwenzi. Weka Adamu Ledi. Uledi ameweka kichwa moja. Kamata Jeremia Kisubi. Wewe Adamu Ledi wewe. Nini unataka? Haya imeanza na Jeremia Kisubi iko juu ile. Maulid Shaban. Pokea vizuri Maulid Shabani. Haya yeye dhidi ya John Mbise. Vita hiyo fanikiwa. Jeremia Thomas ameweka pasi ndani kumtafuta Delibu, ameingia vizuri Pochaz. Pila kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha TMA Stars.
na ni wazi TMA wameamua kufungua booster zao zote wakishambulia kwa kasi kubwa wakitafuta goli kipindi cha pili hiki hapa. Nadhani mambo yatakaa vizuri muda si mrefu kwa pande zote, lakini pia naomba wangekuwa makini wa TMA. Wanakamata mara nyingi kwenye counter attacks ambazo ni hatari sana.
Waziri amecheza tena nyuma kwa George Chande. Chande George ameinua macho yake George Chande amecheza amekwenda nje ile. Haya Chande George weka pasi kwa Adamu Ledi sasa anafukuziwa na Fredi Mlelwa. Adamu Ledi geuka vizuri kwa mguu wake kushoto. Poteza nafasi Makoe. Rafael Siame amechapa kibao kumtafuta Maulid Shabani sasa. Ingilia vizuri John Mbise mbele yake. Pila kurusha kuelekea katika lango la kikosi. Ali Shomari ameianza haraka haraka. Selemani Bwenzi. Shomari cheza kwake Bwenzi. Anaingia mwenyewe sasa Bwenzi. Kataa pale Adilibua. Eliud Ambokile. Cheza kwake Adilibua. Maulid Shaban. Eliud Ambokile. Weka pasi ya mwendo kumtafuta nani kule Maulid Shaban anaingia iko wapi? Fukuzwa vizuri na Wilson Nangu, itakuwaje? Ngoja tuone.
Haya sasa Shabani amengeuza Nangu. Fanikiwa Nangu kuchukua boli. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango kosi ya Mbeya City imeanza haraka haraka. Waziri Abdalla. Mbise, mechi na kasi kweli kweli. Imewekwa chini Chande, Madhambi amekuwa anasema ni Bwenzi. Ngoja tuweze kuona. Shomari ameichongele kamata vizuri. Mlinda mlango Jeremia Kisubi. Ameianza Kisubi. Luka kichwa kile, Eliud kile mpira kwenda nje leo kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya City. Imeanza katikati Paul Charles kwenye umiliki. Weka pasi Adamu Redi. Amecheza kwake George Chande. Imefika Chande, geuka cheza na mlinzi wake Waziri Abdalla. Pasi ya ndani Chande George. Haya, anaangalia chezo wapi, anamuona Ali Shomari beki wa kulia ameipokea vizuri sasa. Weka kwake ndani. Selemani Bwenzi anamgeuza Madeleke. Weka tena Paul Charles. Cheza Bwenzi. Haya, Chande George. George Chande atafanya nini sasa? Weka ndani kwake Adamu Uledi. Anaigusa kwa mguu wake kushoto Uledi. Haya, anapoteza zamu yao sasa Rafael Siame. Piga pasi ya mwendo kumtafuta Maurice Shabani ambaye yuko chini ya ulinzi. Pokea vizuri sasa. Emed Mshewa amefagia ile. Hiyo. Na Ramazani Ntobi. Ntobi amechonga kona moja, anagonga kichwa kile. John Mbise. Haya, amepoteza Mbise. Maurice Shaban. Haya, anaondoka Maurice Shaban sasa mwendo dhidi ya Hemed Mshewa. Weka pasi nzuri kabisa kwake Siame. Amecheza nje.
Angalau hata alama moja. Punguza mshambulizi mmoja, ingiza kiungo hapo katikati kudhibiti mashambulizi.
Haya, aliyechukua nafasi ya Edi. Weka shuta moja kwa moja Uledi amekwenda nje ile. Kichwa amegongwa ile sasa katika nafasi. Haya, toa nje Hemed Mshewa. Haya, amechenga Ntobi, kaa vizuri. Geuza mtu ndani, ametoa nje. Madeleke ni mpira wa goli kuelekea katika lango la kikosi. Imeanza haraka haraka Adamu Uledi kwenye umiliki. Wamemtoka na fukuziwa na Saidi Mtikila. Fanikiwa kucheza Uledi kumtafuta Chande. Kaa vizuri Ramazani Ntobi. Adamu Uledi, luka kichwa Fredi Mlelwa. Saidi Mtikila. Saidi Safe. Jeremia Thomas ameianza. Samson Madeleke cheza pasi ya nyuma kwake Fredi Mlelwa. Aziz Malmusi Hame. Chande. George Chande. Pasi ya ndani Abdulaziz Hame. Chande tena. Weka moja kwa moja. Meanza sasa Hemed Mshewa. Anaituma kumtafuta Adamu Uledi. Rasmus Aidan anagonga kichwa kwa Mbeya City. Pocha ameinywa kwenye kifua chake. Mama kucheza na Waziri Abdalla. Haya, Abdulaziz Hame anaendesha gari. Weka pasi ya pembeni kwake Pochaz. Mama kucheza na John Mbise. Pochaz kwake. Dakika 90 za mchezo zinakamilika kutoka katika dimba la Black Lion Academy. TMA Stars wanafikisha alama 26 wakiendelea kudumu katika nafasi yao ya kwanza. Mbeya City ikipata alama moja kutimiza alama 18. Sare ya 5 kwa TMA Stars. Sare ya 3 kwa upande kikosi cha Mbeya City. Mechi ambayo iko nakujia moja kwa moja kupitia TV3 kuanzia majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Pata fursa kuweza kutazama mtanange mkali kutoka katika dimba la Kishua. Black Lion Academy, TMA bila, Mbeya City bila.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.